Akizungumza na kituo hiki jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri Nditiye amesema mwitikio wa wananchi katika zoezi hilo unaridhisha, lakini amekemea tabia iliyojengeka ya wananchi kusubiri mpaka siku za mwisho ili kupata huduma.
Itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12, wale ambao watakuwa hawajasajili kwa alama za vidole hawataweza kuwasiliana, kwa maana kwamba hawataweza kupiga simu, lakini pia hawataweza kupigiwa, hawataweza kutuma message wala kutumiwa message. Tunataka Watanzania wasipate hiyo adha ya siku mbili tatu ya kutokuwa kwenye mawasiliano. Lengo la serikali ni Watanzania wawasiliane kwa wingi kabisa.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Nditiye amewashauri wananchi kutowasajilia watu wengine namba zao za simu kwa kutumia taarifa zao, kwa sababu kufanya hivyo kuna athari mbalimbali ikiwemo kuchukuliwa hatua za kisheria endapo watumiaji waliowasajilia watafanya makosa.
Ukisajili wewe kwa alama yako ya kidole, ukasajili hata laini 4 au 5, halafu ukampa mtu mwingine, hatuwezi kuzuia, lakini hakikisha unaomba Mungu kila siku kwamba huyo mtu mwingine uliompatia laini yako, kama ni mume wako au kama ni mke wako, mama, baba na kadhalika, atumie mawasiliano kwa kutumia namba yako, atumie vizuri, kwa sababu kama atafanya tofauti na akasababisha makosa ya kimtandao, sisi tunamkamata yule aliyesajili.
Zoezi la usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole limeanza mwezi Mei mpaka Disemba mwaka huu, huku takwimu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zinaonyesha kuna watumiaji wa simu zaidi ya milioni 40. Athmani Mihula, Dar es Salaam.